Mara nyingi sana tumekuwa tukiona watu maarufu ama watu mbalimbali hata wa kawaida tu wakiwa wanachora tattoo, lakini ushawahi kujiuliza tattoo ambazo wamekuwa wakizichora ni tattoo ambazo zinamaanisha nini, ama tattoo hizo zimekuwa zinabeba ujumbe gani? So hii ni Planta Media, kaa umuhimu, endelea kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Alafu ukiwa na mimi yule ambaye nakupa flow zote, nazungumzia tupi ambaye kila siku naendelea kukupa kila kitu ambacho kimekuwa kikitrend zaidi kupitia hapa Planta Media. So in case you did not know ni kwamba ujanja zaidi ni kusubscribe na kugonga kengele, alafu kila kitu kinaendelea kumash up kupitia hapa Planta Media. Msanii Harmonize Konde Boy ameweza kumuita Mjeda ambaye ameamua kuchora tattoo mpya kabisa kupitia mwili wake, ikiwa ni sehemu ya mgongo via akaamua kuchora tattoo ambayo inaonyesha vi kama bichwa fulani vile tembo, ambayo inaonyesha masikio yake, inaonyesha lile kitu chake ambacho amekuwa anakishikilia, alafu mwisho siku ikaonyesha ni taswira fulani vya tembo ambaye amekuwa yuko nyuma ya mgongo wa msanii huyu Harmonize. Hii nayo ni tattoo, na hii ni tattoo ambayo huenda Harmonize kuna ujumbe mzito sana amekuwa akiubeba kwenye tattoo hii, kwa sababu yeye ni msanii, tunajua ana tattoo nyingi sana. Anaweza kawa na tattoo ya mama ambaye anamshukuru mamake, tattoo ya mpenzi wake, tattoo mbalimbali, lakini mwisho siku tattoo hii ya tembo ambayo imekuwa na maswali mengi sana. Kwa nini Harmonize ameamua kujichora tembo? Ama baada ya kuona wasanii mbalimbali wamekuwa wakijipa majina, basi yeye pia akaamua kujipa jina la wanyama ambaye anaita kama tembo, kwa sababu tunafahamu Diamondplatnumz anaitwa Simba, ukija Rayvanny anaitwa Chui, alafu kidesign fulani inawezekana akaa naye pia ameamua kujiita jina hili la tembo, likawa ndio kama nickname mpya kabisa kutoka kwa msanii huyu Harmonize. Tattoo hii ambayo ipo kwenye mgongo wa msanii Harmonize ikamfanya Tanzania Sweetheart, ama unaweza kumuita Wema Sepetu, kuja na povu kubwa sana kupitia ukurasa wa Instagram wa msanii huyu Harmonize. Hatujafahamu bado Wema Sepetu na Harmonize wamekuwa ni issue gani hapa kati, lakini tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa ni mshikaji mkubwa sana wa Wema, na Wema pia Harmonize amekuwa ni mshikaji wake mkubwa zaidi. Baada ya Harmonize kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika hivi Afro East Album, alafu akaandika kama kimoji fulani hivi cha muziki, alafu akaeka moto. So huenda tattoo hii ambayo Harmonize ameichora ilikuwa maalum kabisa kwa ajili ya kushoot video yake ambayo inapatikana kwenye ngoma zake mbalimbali ndani ya Afro East Album. So Wema Sepetu alichokuja kuandika ama kucomment kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, aliandika hivi, ila tembo mi hapa najuaga ni bichwa, alafu akaweka kimoji fulani kama cha kujificha. Hili ni swala ambalo tembo huyu ambaye alikuwa nyuma kwenye mgongo wa msanii Harmonize inamaanisha ni kama bichwa. Ukija kwenye swala zima la bichwa, tunafahamu Tanzanian Sweetheart Wema Sepetu amekuwa anapenda kulitumia jina hili la bichwa kwa msanii maarufu zaidi ambaye anafahamika kama Alikiba. So kinachoonekana ni kwamba kama Wema alimind hivi, kwa nini unakuwa unajiita majina ambayo tayari ni jina ambalo la msanii ambaye yupo tayari? Yaani ukizungumzia tembo ni jina ambalo Alikiba tayari ameshawahi kujiita. Yaani mtu ambaye amekuwa anatumia swala zima sana la kujiita tembo. Kuna muda fulani hivi miaka hapa kati Alikiba alikuwa miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa anatetea sana watu mbalimbali ambao wamekuwa wana magonjwa mbalimbali, lakini vile alikujaga ni issue yake nyingine ambayo ilikuwa ni swala zima ya kulinda wanyama pori. Lakini katika swala zima ambayo Alikiba alisimamia zaidi, alisimamia kwenye swala zima la kutetea kuto kuuawa kwa wanyama tembo. So mwisho siku watu wengi sana wakamkabidhi jina hili la tembo, na likawa vile vile kama jina la tembo kwa sababu amekuwa na mambo mengi sana kwenye mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So Wema Sepetu akadondoka na povu lake hilo, yaani kama kumwambia mimi nafahamu jina hili la tembo ni jina ambalo Alikiba amekuwa akilitumia. Sasa kwa nini wewe umetumia jina hili hili tena ambalo unataka kujiita ama jina hili tena ukaamua kujicholea na tattoo? Sasa hivi kinavyoonekana ni kwamba Harmonize baada ya kuona kwamba ushindani wake umekuwa ni mkubwa sana pamoja na Diamond, na ushindani wake wa kujilinganisha na record label nzima ya WCB, yani kuchukua nafasi ya Diamond, Rayvanny imekuwa ni ngumu zaidi, akaamua kuswitch kidogo na kuhamia upande mwingine tena kwa mashabiki wa Alikiba. Huenda sasa hivi kwa sababu Alikiba amepotea kabisa kwenye dira ya kimziki, lakini fahamu tu ya kwamba mashabiki wa Alikiba bado ni mashabiki ambao wamekuwa nakubali sana ile kazi ambayo Alikiba amekuwa anaifanya katika mziki. Na mojawapo imeonekana kabisa Tanzania Sweetheart Wema Sepetu amekuwa ni yule shabiki ambaye anadai kabisa kwa ajili ya Alikiba, ni mtu ambaye anamkubali Alikiba kinoma sana. So yeye pia akaamua kama kupani design fulani alafu kumvaa Harmonize, yeye unachukua jina la msanii wetu ambao sisi tumekuwa tukimkubali.
Issue inaonekana sasa hivi ni kwamba baada ya Harmonize range yake ya kimziki kudondoka, alafu kuona ni kama ni mtu ambaye amekuwa ni mdogo, alafu anapambana na Goliath, so akaamua kama kuchill kidogo, alafu kuhamia upande mwingine. So upande alioingia sasa hivi ni upande wa Alikiba, yani anajaribu kuua kabisa kila kitu ambacho Alikiba alikuwa amekianzisha. Yani kama ni mziki ambao Alikiba aliufanya, sasa hivi anakuwa anajitahidi zaidi kulinganisha ama kujipambanisha na Alikiba. Huenda hii ikawa ni option nzuri zaidi kwa msanii huyu Harmonize, kwa sababu tayari amefahamu kwamba kujilinganisha na Diamond imekuwa ni swala tata sana katika kumfanya yeye kuendelea kubaki kwenye ile nafasi ya mziki, lakini akaamua kuja tena nafasi ya tatu hivi katika mziki kwa kwenda legendary mwingine, kama vile kwa kwenda kwa mkali mwingine wa kimziki, namzungumzia Alikiba ambaye yeye inaonekana ni rahisi zaidi huenda kuteka nafasi ya Alikiba katika game la kimziki ambalo Alikiba amekuwa akifanya. Alikiba ni msanii ambaye mara nyingi sana ananyamaza kimya, lakini akija kwenye goma lake moja basi limekuwa ni goma ambalo linatawala kabisa, ama ni goma ambalo limekuwa likitrend zaidi. So huenda Harmonize akaamua kuingia kwenye ushindani huu ambao Alikiba yeye ni kama ushindani wa kwake peke yake. Mara nyingi Alikiba mziki ambao amekuwa akifanya ni ule mziki ambao upo kwa kati yake yeye pamoja na mashabiki zake. Yaani haangalii kwamba mziki ambao amekuwa akifanya ni mziki ambao utamkera mtu nani, ama ni mziki ambao yeye anauona ni mziki ambao ni mzuri zaidi, na mwisho siku ndio mziki ambao analeta kwa mashabiki zake, alafu mashabiki zake wanakuwa wanaopokea zaidi. So kama Harmonize ameamua kuingia kwenye ushindani huu, basi inaaminika pia yeye pia anaweza kapoteza ile ladha ya mziki wa kiburudani ama ladha ya mziki wa kibiashara, na mwisho siku kuingia kwenye ule mziki wa kuwapa furaha zaidi mashabiki zake, huku yeye akiwa anaendelea kabisa kupotea kwenye swala zima la mziki wa kibiashara. Vile vile inaonekana kama Alikiba sasa hivi amewapa upeo mkubwa sana vijana mbalimbali kwenye mziki, lakini vile Alikiba tunafahamu sasa hivi amekuwa busy sana kustick katika kusupport Kings Music. Hii ni record label ambayo yeye ameanzisha akiwa na wasanii mbalimbali, akiwa anawasimamia katika mziki ambao yeye alianza kuufanyia. So inavyoonekana sasa hivi ni kwamba Alikiba huenda kuna misuko mbalimbali ambayo amekuwa akisuka, huku Wemasepetu kuonekana ni mtu ambaye ni fan base mkubwa sana Alikiba na kutokuelewa kabisa kile kitu ambacho Harmonize amekuwa akianza kukifanya. Harmonize vile vile tufahamu ya kwamba alipoondoka kupitia record label ya WCB, mashabiki wengi pia wa Alikiba walihamia upande wake, lakini sasa hivi mashabiki wa Alikiba pia wanaanza kumwama kabisa Harmonize na kurudi tena kwa timu yama kusimamia katika ile kazi ya muziki ambayo Alikiba alikuwa anaifanya. Itakuwa ni hatari zaidi pale ambapo Alikiba atakuja kudondosha goma, alafu goma likawa ni kali zaidi, alafu Harmonize pia akaja kudondosha swala zima la Afro East album. Huenda hii ikawa ni ushindani mkubwa sana, mvutano ambao utamfanya Harmonize kupotea kabisa kwenye game la kimziki, kwa sababu tunafahamu ukija kwenye swala zima la mashabiki wa Alikiba ni wale mashabiki halali kabisa, au mashabiki ambao walikuwa wanamsupport Alikiba from day one. Alafu kwa Harmonize ni kama mashabiki wengi wa Harmonize wale mashabiki ambao walikuwa wamehama kwa Alikiba. So huenda Harmonize akawa ni msanii ambaye amebakia katikati bila fan base wala watu ambao wamekuwa wanamsupport katika mziki ambao yeye amekuwa akifanya. Na attention ni kwamba kama yule fan base wa kwanza kabisa, alafu yeye mwenyewe pia ni superstar Wemasepetu akaonyesha kuwa ni mtu ambaye hasupport kile kitu ambacho unakuwa ukifanya. Amini tu ya kwamba mziki wako pia ni mziki ambao unaweza ukaterereka kabisa, kwa sababu tunaamini Wemasepetu amekuwa ni mtu ambaye kitu chochote ambacho anakuwa nikisema ni kitu ambacho kimekuwa kinakubalika zaidi, kwa sababu yeye pia amekuwa na ile fan base yake ambayo kwa nyuma amekuwa na msupport ama anakuwa na support kile kitu ambacho Wema yeye pia amekuwa akikisupport. Fahamu tu ya kwamba Wema alivyoachanaga na Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi, hii pia ilileta shida kubwa sana juu ya mziki ambao Diamond Platnumz alikuwa anaufanya. Yaani kuona kama mziki wa Diamond uliteteleka kidogo. So unaelewa kabisa kwamba Wema pia amekuwa na nguvu kubwa sana katika mziki ama katika kile kitu ambacho yeye amekuwa akikisupport. So hii inaambia kwamba sasa hivi tattoo nzima ya Harmonize imekuja kuharibu ama kuvuruga kabisa nembo yake nzima ya kimziki, kwa sababu nembo hiyo ya tembo ni nembo ambayo ilikuwa inaendelea kutumika sana na msanii Alikiba, ambaye inakuja kuonekana kama Harmonize amekuja kuvamia kabisa fani ambayo imekuwa haimuhusu kabisa kwenye swala zima la kimziki. Wengi wanasema kwamba huenda Harmonize kile kitengo ambacho alikuwa inabidi kuipata 2020 kuelekea kwenye uchaguzi ndani ya mwaka huu 2020, nazungumzia swala zima la ubunge wa Tandahimba, likawa ni wakati sahihi kabisa kwa yeye kuingia kwenye swala zima la ubunge, kwa sababu tayari mziki ni kama ni swala ambalo limeanza kumtupa mkono sana kutokea hapa Tanzania. Ukija ngoma zake ni ngoma ambazo haziendi sana kupitia mitandao ya kijamii. Amekuwa ni msanii ambaye vile vile amekuwa anaendelea kukera watu wengi sana, na mashabiki pia wamekuwa kidesign fulani wanamuama, wengine wanaingia WCB, wengine wanaingia kwa Diamond Platnumz, lakini vile wengine wanarudi tena kwa Alikiba. So ni mtu ambaye huenda kwa miaka inayokuja akapotea kabisa kwenye game la kimziki ili kujitetea ama kujiokoa swala zima la kibiashara, Basi angeingia kwenye swala zima la siasa. Haya ni maneno tu ambayo amekuwa yanaendelea kuongelewa chini chini na wanazengo baada ya kuona kwamba Harmonize ameingia ama kutaka kuiba kabisa ile nembo ambayo Alikiba alikuwa anaitumia katika mziki wake ama katika swala zima la biashara zake mbalimbali ambazo yeye amekuwa akizifanya. Msanii Alikiba bado hajaweka wazi wala hajaongelea chochote swala zima ambalo limekuwa likiendelea, kwa sababu yeye anafahamu pia fanbase yake imekuwa ni swala ambalo limekuwa likisimama sana ama kutetea sana katika swala lote ambalo Alikiba amekuwa akilifanya. Lakini issue ambayo imekuwa ikiendelea kichini chini kwamba Alikiba sasa hivi anakuja ama anasuka collab yake kati yake pamoja na mwanamuziki Rihanna, ambayo ni swala ambalo lilisilisikaga alafu likanyamaza kimya, lakini sasa hivi tena limekuja kuamka. So huenda Alikiba issue ambayo atakuja kufumuka nayo itakuja kuharibu kabisa swala zima la Afro East Album. Unaambia mwaka 2020 umeanza, tumesikia swala zima la Afro East Album. Harmonize aliahidi kwa 2019 kwamba mwanzoni kabisa na 2020, nazungumzia January, anaweza kadondosha moja ya ngoma ambayo alifanya pamoja na Wizkid, lakini mpaka sasa hivi inaonekana bado hajadondosha ngoma hiyo, na kila wakati ambapo yeye akiwa anajitahidi kutoa nafasi ya kudondosha mikwaju yake ndani ya Afro East Album, basi kuna msanii ambaye yeye pia anakuja kutoa tofauti yake ama anakuja kutoa goma ambalo linakuja kuharibu kabisa hali ya hewa. Alipopangwa mwezi wa kwanza kabisa, kuna swala likatokea hapa kati, ngoma mbalimbali katika msimu wa Flowers ukaja kuharibu. Lakini vile ukija kwenye mwezi wa pili, Flowers bado iliendelea kutrend zaidi kupitia msanii Rayvanny, alafu Diamond akaamua kuchapa tukio la Gere. So unaona kabisa ni matukio ambayo amekuwa anaendelea kuzuia kabisa kazi za msanii huyu Harmonize, kwa sababu mara nyingi Harmonize amekuwa anasubiri pale nafasi ambayo imekuwa ni kimya kabisa, alafu yeye pia adondoshe mkwaju wake. So kinachoendelea sasa hivi ni kama Harmonize amekuwa na wainda wasanii wengi zaidi baada ya kuona kwamba amekuwa hawezi kabisa kushindana na Diamondplatnumz. Anachoamua kifanya sasa hivi ni kumwinda Alikiba. Yaani pale ambapo Alikiba anapoza kabisa, basi yeye ndipo ambapo anatoa mkwaju. Lakini tufahamu ya kwamba Alikiba akidondosha mkwaju wake ni kitu ambacho kinawezekana kikawa ni janga kubwa kabisa la taifa. Yaani Harmonize sasa hivi ameendelea kuonekana kuwa ni mtu ambaye anapotea kabisa kwenye game ama kupoteza fan base kubwa sana katika sanaa ya muziki ambayo yeye amekuwa akifanya. So haya ndio maneno ambayo alikuwa anaongelea Tanzania Sweet, na kama unavyoelewa Tanzania Sweet amekuwa ni mtu ambaye ana support nyomi kabisa nyuma yake, ambaye amekuwa na support chochote ambacho yeye amekuwa akikifanya. Unaweza kudondosha comment yako, lakini vile usisahau kusubscribe na kugonga kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. Yaani unakubaliana na swala zima la Harmonize kujiita tembo ama ni kitu ambacho kimekuwa hakistahili kabisa yeye kujiita tembo, kwa sababu tembo tayari tunafahamu ni King Kiba ama Alikiba kupitia muziki huu wa Bongo Flava. So stick na mimi, stick na Plant Media na uendelee kusubscribe na kugonga kengele kupitia hapa Plant Media.